Uwanja ule wa Arusha kiasi kilichokadiriwa, tathmini ilikuwa 187, lakini kiasi kilichotoka ni 338.
Na 7. Na kabla hapo Salim, kuna kiasi kilichosemwa na msemaji wa serikali.
200 na
Waziri Ndumbaro pamoja na msemaji wakasema uwanja wa Arusha utagharimu, ujenzi wake wote unagharimu kama bilioni 286 hivi.
Msemaji. Kwa tuna figa tatu hapo.
Kwa hiyo
Tuna namba tatu hapa. Sasa kiuchumi, tupitishe kwamba unapotaka kufanya mradi kuna makadirio unafanya na kuna wakati unaenda over budget, kuna wakati unafanya under budget, kuna wakati unajua una overspend au una underspend.
Yes.
Kitu gani kinatokea hapa?
Unajua, kwanza mkanganyiko huu ambao tunauona, maana yake kwamba kuna mwingiliano mkubwa wa kimaamuzi, kwamba pamoja na kwamba kuna mkataba unasainiwa, lakini inaonekana kwamba kila mmoja anakuwa na maamuzi, kuna mwingiliano wa kitaasisi juu ya utendaji, kwa sababu anakuja waziri anasema hivi, wanakuja wenye mamlaka kwenye michezo wanasema hivi, waliosaini mkataba unasema hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna shida kubwa katika usimamizi wa mikataba ndani ya serikali, ambayo mikataba ambayo hasa inagharimu fedha nyingi kama huo uwanja wa Arusha. Sasa kama tulikuwa tunasema kwamba mkataba ni bilioni 187, baadaye tukaja mkaguzi anakuta ni bilioni
7 38.
38.
338, lakini waziri naye anasema ili uwanja ukamilike ni bilioni 286.
86.
Sasa unaweza ukaona ni figa tatu hizo. Sasa unajiuliza kwamba katika fedha zote hizi ambazo zimetajwa katika makundi haya matatu, ni nani anayehusika? Ni akina nani wanahusika? Kwa sababu maanake hapo kuna mnyororo wa upigaji ambao pengine kila mmoja anatokea kwenye dirisha lake. Ndio mwisho wa siku CAG akijumlisha hayo makundi ya fedha anakuta kuna fedha nyingi ambazo zimetumika. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna chombo rasmi ambacho kinahusika kusimamia uwanja wa Arusha, na ndio maana kuna kuwepo na fedha na upotevu wa fedha au matumizi makubwa ya fedha zaidi, kwa sababu mpaka hivi sasa hatujapokea taarifa yoyote ya kwamba pengine kulikuwa na mfumuko wa bei au pengine kulikuwa na majanga ambayo yametokea Arusha kiasi kwamba ilipelekea kuongezeka kwa gharama. Sasa kama hayo yote hayajatokea, ni nini ambacho kilipelekea kutoka bilioni 187 mpaka tunafika bilioni 338? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni zaidi ya 80% ya fedha iliyokuwa imetengwa imeongezeka, zaidi ya 80% imeongezeka.
81.
Yes, 81. Sasa unaweza kuona ni hatari kiasi gani kama huo ni uwanja tu. Pengine kuna maeneo mengine pia ambapo kuna mambo kama hayo pia yanaendelea ambayo yanapelekea serikali kupoteza fedha nyingi.
Kupoteza fedha. Kwa sababu tumesikia kuna miradi ambayo fedha zimetoka, miradi ikaachwa, ikawa abandoned, ikatelekezwa.
Yes. Yeah.
Kuna miradi ambayo imeanza,
Nataka nirudi hapa nipitie ile miradi hewa nini.
miradi hewa. Sasa
Tunaambiwa tuna mashirika 32 ya umma yameendelea kupata hasara licha ya ruzuku za serikali. Tuna miradi ya maendeleo yenye thamani ya trilioni 1.79 imebainika kuwa na makosa ya kisheria. Kuna bilioni 82 zililipwa kwa kazi hewa, taasisi 24 zimehusika. Lakini pia kuna miradi ya bilioni 235 imetekelezwa ama kuchelewa. Lakini pia kuna zabuni za bilioni 101 zimetolewa bila idhini kwenye taasisi 152.
Hizi fedha zote kimsingi kwa mujibu wa ripoti hii ni kwamba mpaka lakini zitakapofanyia uchunguzi na taasisi zetu za kiusalama zinazohusika ndio tunaweza kuthibitisha kama kisheria kwamba hizi kweli pesa zimekwenda na maji. Tukiliangalia shirika kama letu la ndege, tumeambia kila mwaka linaleta hasara. Hasara yake ilikuwa bilioni ngapi kwa mwaka? Kwa shirika la ndege ambalo tunajua biashara ya ndege ni biashara ngumu sana. Na sisi shirika letu ndo linakuwa. Tunavyokwenda kwa hizi hasara, tunaweza tukavumilia tukasema kwamba kuna siku tutakaa sawa.
Unajua lengo la kufufua shirika la ndege lilikuwa ni zuri sana, kwa sababu unapokuwa na usafiri wa uhakika wa anga, maana yake ni kwamba unaendelea kuvutia zaidi wawekezaji, unaendelea kuvutia zaidi watalii wengi, hasa ukizingatia kwamba nchi yetu katika masuala ya utalii iko katika namba nzuri. Sasa inapotokea kwamba shirika hili ambalo ukiangalia Lilivyokuwa limefanywa tathmini halikuwa limewekewa kwamba lingeleta hasara kiwango hiki. Tulitegemea ni kweli kwamba shirika hili kumradhi, shirika hili kutokana labda na changamoto ambazo zipo sasa hivi duniani, ambazo hizi ni za hivi karibuni, kwa sababu ripoti sio ya mwaka 2026, ni ya 24 25. Sasa tulitegemea kuona angalau kile kiwango cha hasara kikiendelea kupungua siku hadi siku, lakini kinachoonekana ni kwamba kuna uendeshwaji wa shirika hili ambao haufuati ule utaratibu wa kibiashara, na yote hii ni kutokana na kwamba mashirika mengi ya serikali kwa sababu yameshajiamini kwamba yana uwezo wa kupata ruzuku serikalini, matokeo yake ndio haya ambayo tunayaona, hizi hasara kubwa. Lakini ingelikuwa ni kwamba ni kama yalivyo mashirika mengine ya ndege ya binafsi yanavyojiendesha kujitafutia faida.
Lakini una mashirika ya umma kwa mfano kama Ethiopia, la Ethiopia, la Kenya, yote ni mashirika ya umma haya.
Yes.
Na tumeona hata Kenya nafikiri mwaka jana au mwaka juzi wali post faida.
Yeah.
Ndio mimi ninachouliza ni kwamba tuna, kwa sababu hata Kenya Airways kuna wakati imepitia hasara kubwa sana, kuna wakati hata ilibidi serikali wa bail out.
Yes. Yes. Yes.
Nilivyomsikia CAG jana anasema kwamba ni 53% ya wastani wa abiria ambao wanaingia kwenye ndege.
Yeah.
Ilinipa wasiwasi sana. Na sisi tunaona viwanja ndege zinajaa na watu wanasafiri, lakini kumbe sio idadi kubwa kiasi hicho
Na ruti mpya zinafunguliwa.
Sasa unajua kuna shida moja. Kwa mfano alitoa mfano kwa mfano ndege ile ya mizigo.
ya mizigo.
Akasema ruti ambazo ile ndege inafanya sizo ambazo zinatakiwa ifanye, kwamba ni tulikuwa tunategemea itoke hapa iende China, iende Dubai, iende Netherlands, huko wapi, ipeleke mizigo kuna kuleta mizigo, lakini inaonekana kwamba inafanya ruti fupi fupi ambayo kwa kiwango fulani haiwezi kurudisha faida.
Kufanya.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina maana kwamba kuna namna ambavyo pia ndege zetu zinatumika katika matumizi ambayo yanaziletea hasara. Ingekuwa inatumika katika matumizi yale ambayo yamepangiwa, maana yake ni kwamba kiwango hiki cha hasara ambacho tunakiona tusingekiona. Kwa hiyo kuna wengine ambao wako pengine wanarusha tu ndege ili mradi zimeruka, lakini pasipo kufanya tathmini ya kibiashara kwamba hiki tunachorusha ndege kuendea, je, kuna hasara au kuna faida yake? Lakini wao wanachotaka ni kwamba ni ndege iondoke uwanjani, imetua, imerudi hivyo, lakini mwisho wa siku inatengeneza hasara. Na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba hata kama tukiwa ikiwa kwamba tumetengeneza hasara au hatuna fedha, tuna uwezo wa kukimbilia serikali na serikalini wakatupa fedha. Lakini tungekuwa tumelifanya shirika hili kujitegemea kwa 100%, matokeo yake ni kwamba tungeweza kujua kwamba ni wapi ambapo tatizo lipo. Lakini wakati mwingine wao hawalioni tatizo kwa sababu mara nyingi wanapata ruzuku kutoka serikalini. Na hilo ndilo tatizo. Ukienda ukiangalia mifumo ya namna shirika la ndege ya Kenya linavyojiendesha, shirika la Ethiopia linavyojiendesha ni tofauti na shirika la ndege la Tanzania linavyojiendesha. Kwa sababu mashirika haya mengine hayategemei ruzuku kutoka serikalini. Lakini hili la kwetu bado linategemea ruzuku kutoka serikalini. Na ukumbuke ruzuku ni mojawapo ya eneo ambalo wakurugenzi na watu mbalimbali kwenye mashirika wanalitumia kama uchochoro wa kuchota hela. Kwa sababu wanajua ni fedha ambazo wanazipata kwa mkupuo na wanaweza kuzitengenezea matumizi, kwa sababu wanapozipewa maana yake ni kwamba wazitengenezee matumizi ziishe, na ndicho ambacho wanaenda kukifanya. Kwa hiyo unakuta wanaliacha shirika kule, wanapambana kupata ruzuku, wanagawana ruzuku, wanalitengenezea shirika hasara kwa lengo la kuweza kuona kwamba wanapata fedha kwa mkupuo kutoka serikalini.
Hizi takwimu tunavyozitizama na ripoti ya CAG inavyosomwa. Na tukiangalia projections za uchumi wetu kukua, wanasema utakuwa kwa asilimia, tunatarajiwa kwenda 5% mpaka 6%.
Yes.
Tutaweza kwenda hivyo kwa hizi hasara ambazo tunazisikia?
Mimi nachoweza kusema Salim, hata hii ripoti ya CAG hata yenyewe ingetakiwa ikaguliwe. Yaani tupate mkaguzi huru nje ya Tanzania.
Kwani CAG sio huru? CAG ni ofisi huru bwana.
Sawa.
Yani amkague mkaguzi?
Yani yes. Yes. Yaani ukitaka kupata ile black and white, ile ripoti ya CAG na yenyewe tupate wataalamu wengine ambao wana, yani kwa mtu yeyote anataka kuhakikisha kwamba mambo yote.
Sasa tukienda huko Walter, na huyo mkaguzi anayemkagua mkaguzi si atahitaji mkaguzi?
Hapana.
Ndio hicho ninachosema.
Unatengeneza mnyororo. Ngoja nikwambie.
Ina maana tumwamini CAG.
Ukienda kwenye mataifa ambayo walifanya mabadiliko, walienda kwa staili hiyo kwamba Kuna ripoti ile inayokuja ya CAG, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi ripoti ya CAG inapokuwa imetoka bado inakuwa haina, yani wenye mamlaka wanakwambia bado huwezi kwenda kumkamata mtu wala huwezi kumhukumu mtu moja kwa moja.
Wao wanatoa maelekezo kwamba nenda kacheki pale, nafikiri kuna tatizo.
Yes, ndio maana nakwambiaje, maana yake ni kwamba bado na wenyewe pia wanaona kwamba hii ripoti haijakamilika. Kwa hiyo lazima na wenyewe wapeleke timu yao kwenda kufanya ukaguzi.
Lakini sio kazi yao kuchunguza. Vyombo vya dola ndio kazi yake kuchunguza.
Labda Walter, unachotaka kusema ni kwamba mfano hii ripoti ikishatolewa, kuna TAKUKURU, kuna polisi pale, wao wanatakiwa kuanzia ripoti ilipotoka. So labda wazo lako ni kwamba CAG akitoa ripoti kabla haijafika mbele ya rais ama kupelekwa bungeni, wawasilishe TAKUKURU, wakae na polisi na TAKUKURU, si ndio?
Bungeni.
TAKUKURU na wao wafanye uchunguzi kujua mpaka ni nani alihusika na hii miradi hewa labda, ama ni nani alihusika na hizi bilioni labda 200 ambazo zimepotea, ama ni nani alihusika na kusaini hii mikataba ambayo ina matatizo. Wakishamjua yule mtu, the moment wanileta ripoti mbele ya wananchi, wanakuwa bwana, labda kuna hizi bilioni 250 zinaonekana zilipelekwa kwenye mradi hewa, aliyesaini huu mradi alikuwa ni mkurugenzi fulani, na baada ya hapo hii pesa iliingizwa kwenye akaunti fulani, na mwisho wa siku hii pesa ikachepushwa kwenda kwenye akaunti za watu fulani, lakini haikwenda kwenye mradi husika. Ndio hicho ninachotaka kusema, ni kwamba
Mimi nimemuelewa Walter.
Mimi
Nimemuelewa.
Jamani, Walter yuko hapa. Kwa nini mbona na wasemaji?
Mimi nimemwelewa Walter. No.
Sijawahi kuona taarifa ikisema kwamba shirika fulani liliripotiwa mwaka wa fedha 2023/24 limepoteza bilioni 10, lakini 2024/25 imeonekana sio bilioni 10,
Na ndio kitu rais
wakati wa Profesa
ni bilioni 6.
amekisema.
Asadi aliifanya hiyo.
Na hii ni kwa sababu mkaguzi na mdhibiti wa serikali wa hesabu za serikali kabla hajatoa taarifa yake ya mwisho, nimewahi kupata mtu akanielezea kidogo, ana vyombo vya ukaguzi vya kumtosha na wana stages, yani kama mpaka kabla hujasema kwamba Kikeke bwana, ofisi yako kuna bilioni 3 hazionekani, umeshaitwa kwenye vikao labda 7, umeshatumiwa barua labda 10.
Yes.
Hiyo naelewa. Mimi hiyo naelewa kabisa, kwa sababu wanavokagua si wanapita wanasema hizi hela zimeenda wapi. Na mimi najua kuna taasisi nyingine wanakuta inaonyesha kwamba ina hasara labda ya milioni 10 ndio mfano. Lakini kumbe hii taasisi ina madeni na watu hawajalipa. Lakini mkaguzi akipita anakuta kuna hela hazipo. Kwa hiyo zile hela zinavyoonekana hazipo katika hesabu ya mwaka ule zinaingia kwamba kuna pesa hazipo hapa. Lakini ni madeni. Ina maana wale wangelipa, wakija wakizilipa lile ombo linakuwa limefunikwa pale.
Walikuwa wamelipa.
Hela zinakuwepo. Ndio ninachokisema. Lakini kama kuna pesa zimeenda hewa na nyinyi mmeshindwa kuzitolea maelezo, vyombo vya dola ndio kazi zinatakiwa viingie hapa na kusemaje hela ziko wapi? Kama kweli ni mikopo, kuna mnadai watu, zikirudishwa inatolewa kwamba jamani, ripoti ya CAG iliyosema kwamba kuna upotevu wa kiasi hiki ni hii taasisi ilikuwa haijakamilisha madeni yake, sasa yamerudi. Ni hiyo update nadhani tunayoita
Na.
Mimi naomba niseme nilichotaka kusema. Mimi ni muelewa Walter na concept yake kwamba ripoti inapoandaliwa ikaguliwe labda tena kabla haijawasilishwa. Mimi ni kidogo tofauti yako na mimi nilitamani awepo mkaguzi wa serikali alafu awepo mkaguzi No.
kwa mkaguzi.
Yani let's say zifanyike hizo kaguzi mbili na watu wawili.
Yaani kwamba kuna mkaguzi huru na
Serikali ikague na CAG wake, afu awepo tu
lakini CAG ni ofisi huru kwa mujibu wa katiba.
Yes.
afu akague mwingine, alafu ikibidi zipatikane ripoti mbili.
Ila CAG ni ofisi huru, unajua CAG haingiliwi.
La.
Mimi mfano wangu mfano ninaotolea kwa sababu kuna taasisi moja ya serikali sisi tunayofanya nayo kazi hapa.
Unaweza kukuta vitu tofauti.
Nakumbuka wakati tunazungumza nayo akasema, bwana Salim, tunakudai hela hizi. Mkaguzi ameshakuja hapa. Msipolipa hili deni litaingia kwenye ripoti ya mkaguzi. Kwa hiyo kama mtaweza, tafadhali lipeni haraka ili mkaguzi anapokuja akute hizi hela zipo hapa na nyinyi hamtaonekana kwenye ripoti. Ndio hicho mimi ninachokisema kwamba mkaguzi anapokuja na hii ripoti, ina maana kuna taasisi amekwenda kuzitembelea akakuta kuna mapengo. Sasa mimi najaribu tu kukaa upande wa hizi taasisi na kusema pengine yale mapengo Wanafanya kazi na watu kama sisi ambao tunavyofanya nao kazi, tunakopa tunakopa tunakopa, tukichelewa kulipa.
Lakini Salim, kwani hasara zote ni juu ya madeni?
Na nasema hivyo, nasema tu kwamba
Tunaweza tukawa tunadaiwa, lakini still sisi kama taasisi tuna hasara.
ndio.
Achana na madeni.
Unajua vitabu vya uhasibu vinajieleza kila kitu, kwamba kuna madeni kiasi fulani ambayo yanadaiwa, lakini pia kuna hasara kiasi fulani ambayo inadaiwa, lakini pia kuna matumizi ambayo ni kiasi fulani. Na hayo matumizi wakati mwingine yanaweza kaonyesha kwamba ni matumizi yamekuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha na bajeti jinsi ambavyo ilivyokuwa. Inawezekana fedha ambayo ilikuwa inapatikana kama faida ilichukuliwa kwa mkupuo ikapelekwa kwenye matumizi ambayo imepelekea hasara.
Hasara.
Ndicho ambacho kinakuwa CAG akienda kiangalia pale anakiona moja kwa moja.
Aha.
Na ndicho ambacho anakiandikia kwenye ripoti yake. Kwa hiyo madeni anayajua, kwa sababu nakumbuka kuna wakati hata aliandika madeni ya TTCL. Yes, kwa hiyo inadaiwa na TTCL inawadai
Akasema TTCL inadaiwa.
Inadai.
watu ambao pengine hata hawawajui.
Nakumbuka alisema pia TTCL inadai taasisi za serikali karibia zaidi ya bilioni sijui 200 na kitu.
Yes.
Kwa hiyo hizi zinaingia kama madeni.
Zinaingia kama madeni.
Madeni ni madeni.
Yes, na hasara ni hasara. Yaani vyote hivyo vinakuwa ni tofauti, kwa sababu deni linajulikana kwamba lazima unatakiwa kulilipa, lakini wanaangalia, je, kwa nini ulishindwa pia kulipa lile deni? Kwa sababu pengine matumizi yako humu yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba unashindwa kulipa madeni ya wazabuni ambao unatakiwa kuwalipa. Kwa hiyo vitabu vya CAG, vitabu vya kiuhasibu vinapaswa kuonyesha kila kitu ambacho kiko hivyo. Lakini vile vile ukumbuke kwamba CAG anajiridhisha kutokana na kwamba tayari kule ndani pia kwenye mashirika haya kuna wakaguzi wa ndani ambao pia CAG naye anafanya majadiliano nao na anaangalia ripoti zao pia. Kwa hiyo anapokuwa anafanya zile uchunguzi pia lazima anapitia zile ripoti za wale wakaguzi wa ndani, internal auditors ambao wapo kule ndani.
Internal auditors.
Kwa hiyo ina maana CAG anapokuja kutoa ripoti yake amefunua mafaili mengi sana kujidhibitishia kwamba hii taarifa ninayoiandika ni sahihi. Kwa hiyo inakuwa kwamba hakuna shortcut ambayo CAG anakuwa anaipitia zaidi ni,
Kwa hiyo ripoti ya CAG inatosha kuchukua hatua dhidi ya zile taasisi.
na ndio maana tunasema mnyororo mwingine tunaouweka kwenye ripoti baada ya ripoti ya CAG kutoka ndio ambayo unaendelea kupalilia madudu haya ambayo tunayaona kila wakati. Kwa sababu kama CAG ambaye ndiye mtaalamu wa ukaguzi wa mahesabu amekwenda amemkagua Salim Kikeke akagundua Salim ana kasoro 1 2 3, ametengeneza hasara 5 6 7, maana yake ni kwamba anapaswa yeye moja kwa moja huyu kutoa taarifa ya kwamba achukuliwe hatua. Lakini sio tena anaondoka CAG, kinakuja chombo kingine tena TAKUKURU, au kinaenda kuanza upya uchunguzi.
Kinaenda kuanza upya uchunguzi.
Maana yake ni kwamba pengine unafungua mnyororo wa rushwa.
Lakini utawala wa sheria unasema kwamba lazima kama unafikishwa mahakamani kuwe na ushahidi wa kutosha. Na CAG sidhani kama anakuwa na ushahidi, anakuwa na viashiria vya kutokea kwa uhalifu. Alafu ni kazi ya mwendesha mashtaka au mtu anafanya uchunguzi kuthibitisha hilo.
Salim, huwezi kusema kwamba umetengeneza hasara kama huna ushahidi.
Ushahidi.
Huwezi kusema kwamba
Kuna miradi hewa.
No, lakini hasara kama mimi nasema kwa mfano mvua zimenyesha, nimepata hasara.
una miradi hewa. No, maana yake document.
Hasara ni sehemu ya biashara. Unaona?
Na miradi hewa.
Ni tofauti na ubadhirifu na miradi hewa labda. Unaona?
Labda tuzungumzie sasa, tutolee mfano kwenye hiyo miradi hewa. Mfano, nadhani WALTER anachosema ni kwamba unakuta CAG amesema kuna miradi hewa, let's say kwenye taasisi X.
Yes.
Hii miradi hewa, manake mpaka CAG anasema kuna miradi hewa, manake ameshajua nani alisign na kwamba hiyo miradi ipo ama haipo, mpaka anakuja na report.
Yes.
Mimi na
Sasa tunacho watu nadhani issue inayokuja hapa, kwa nini TAKUKURU asianzie kwenye ile ripoti ya CAG kwenye hii miradi hewa, akawaita hao wahusika ambao walikuwepo kwenye hizo taasisi ambao ndio walisign hizo contract za hiyo miradi?
Na mradi hewa uko hivi Salim. CAG anakuja Crown FM. Mnafika anawaambia, anaangalia hesabu zenu. Mnamwambia kwa nini hii hesabu iko hivi? Anakuambia tuna miradi tunayoisimamia. Miradi gani? Tunatengeneza kituo kingine cha labda cha Crown FM kule Mbeya. Anatuma wataalamu, mmeshaanza ujenzi. Ujenzi tayari umeshaanza. Anatuma wataalamu. Embo angalieni, nendeni eneo fulani, mtaa fulani, je, kuna ujenzi wowote wa Crown unaoendelea? Akienda pale anaambiwa mkuu, hakuna kinachoendelea. Maana yake ni kwamba huo ni mradi hewa.
Hewa. Hewa.
Lazima ajidhibiti, kwa sababu hawezi kuandika hewa kabla ya kujiridhisha.
Sasa kwa mfano sisi kituo chetu tunachokijenga Mbeya, tumetoa pesa hizi, huyu tumempa kitita ndo anasafiri kafika Iringa. Tunataka kwenda kujenga, fedha hazijafika kule.
Hauwezi kuita hewa kwa sababu ndio tuko kwenye mchakato.
Fedha hazijafika, ulisainiaje kwamba
Hapana, huo mchakato haupo kwa sababu mpaka CAG kujiridhisha na kuandika kwamba ni hewa kwenda kusoma mbele ya Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba ana uhakika kwa 100% hiyo ni hewa.
Hiyo kitu.
Yaani huwezi kwenda mbele ya Mheshimiwa Rais kwenda kusema kitu ambacho una uhakika nacho.
Kwenye karatasi unaweza kusema ni hewa kwa sababu kweli haujajengwa. Lakini kama pesa
CAG haishi tu kwenye karatasi. CAG haishi tu kwenye karatasi.
Ingekuwa inatarajiwa kujenga, angesema hii miradi inatarajiwa kujengwa, pesa zimeshatoka na mradi unatarajiwa kujengwa.
Yes. Yaani kinachofika CAG kusema ni hewa ni kwamba pesa
Maana hicho kitu hakipo
na zimetumika,
zimeshatoka, pengine awamu ya kwanza, awamu ya pili na zimetumika.
na zimetumika.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio pana moja anasema kwamba hiki kitu hakipo.
Na mbali na miradi hewa, kuna ile miradi ambayo CAG amesema pesa zilitoka, miradi iliainishwa alafu imekufa.
Walter, nitaka nikuulize.
imeachwa, imetelekezwa.
Kwa hiyo watu na pesa imetoka kamili, manake watu wamechikicha mpunga, kama ni kisima kimebaki pending hapo. Kama ni shule imebaki na magofu.
Sasa ndio nasema labda pengine kwenye miradi kama hiyo, labda ni ile tathmini ya kinifu iliyofanywa haikuwa sahihi, ndio mmekwenda mmejenga mahali, kumbe pale maji yanajaa, kwa hiyo inabidi kutelekeza ule mradi.
Bwana wewe.
Chifu anajitahidi
Hivi kwanza
Bwana wewe.
kuwatetea.
najitahidi kidogo. Unajua mimi nakuwa mkali kwa sababu kwenye hizi bilioni hakuna sehemu yote nimetokea.
Wewe umenikumbusha jamaa aliyesema corruption is not bad if I am there.
Au kuna mtu amepata bilioni. Sasa hakuna sehemu kama hujalamba lazima uwe mkali.
Inauma.
Sasa haiwezekani kwa mfano useme kwamba process ya kufanya mradi kwa serikali ni hatua ndefu sana, kwa sababu unahusisha mchakato mrefu, upembuzi yakinifu, mambo kadha wa kadha. Ndipo ambapo una initiate sasa kwamba huu mradi unaweza kuanza. Sasa unakuta mara nyingi kwenye process kama hizo wanacheza na makaratasi tu, wanaandika karatasi nyingi kama alivyosema Sugu, wanasababisha jangwa. Lakini mwisho wa siku CAG anapokuja sasa kukagua na atake kuona hicho ambacho mnachokifanya, unakuta kwamba hakipo. Na nikwambia kwamba mchakato wa kuandaa ripoti ya CAG ni mchakato mrefu sana, kwa sababu ripoti tunayokuja kusomewa 2026 ni ripoti ya mwaka 2024 25. Kwa hiyo ina maana ya mwaka huu imeshaanza kuandaliwa. Kwa hiyo unaweza kuona mchakato wake sio wa muda mfupi. Kwa hiyo CAG anakuwa na timu kubwa ambayo inakwenda huko na kuhakikisha kwamba inapata vielelezo vyote ambavyo vinapaswa kuwepo kama kuonyesha kwamba ukaguzi umefanya nini? Umefanyika.
Mfanyika
Nilikuwa natamani kuuliza swali moja. Tulikuwa tunaongelea hapa dhana ya kwamba labda ripoti ya CAG imetoka, labda vyombo vingine kama labda TAKUKURU kadhalika viingie kwenye mchakato na kadhalika, ambao nafikiri umeshatujibu. Lakini pia nitamani nipate maoni yako. Tunaona kuna mambo mengi sana yanaibuliwa na CAG katika hizi ripoti za kila mwaka wa fedha, lakini vyombo kama hivi TAKUKURU vipo. Nini tunakiona hapa? Yaani kwa nini habari tupigwe na kitu kizito kupitia ripoti ya CAG, lakini pia kuna vyombo kama TAKUKURU vipo kila siku?
Unajua pamoja na kwamba tuna hizi taasisi zina umuhimu wake, lakini pia taasisi pia zinaweza zikawa sababu ya kuchelewesha haki kupatikana kwa haraka. Kwa sababu kwa mfano unaona ripoti kwa mfano ya CAG imetoka, maana yake ni kwamba inatoka kwenye taasisi hii inapokelewa na taasisi nyingine.
hivi
Na taasisi nyingine pia inaweza kujitokeza kwamba hili ni la kwenu, hebu nendeni nalo. Kwa hiyo unaweza kuona mchakato huo jinsi unavyokwenda mpaka mchakato wenyewe kuja kukamilika na mtu amefikia umri wake wa kustaafu, anaondoka ofisini, au pengine hata kabla ya kuondoka ofisini ameshahamishwa ofisi hiyo, amekwenda kwenye ofisi nyingine.
yo kabla nyingine
Kwa hiyo unakuta kwamba kunakuwa na mvurugano. Kwa hiyo ripoti hizi kuna watu ambao wana uzoefu nazo kiasi kwamba haziwababaishi kwa chochote, wala hawana hofu yoyote kwamba kuna hatua fulani itachukuliwa, kwa sababu wanajua mchakato wake jinsi ulivyo mrefu.
Mchakato wa kisheria sasa, kwa sababu mmemsikia hata Charles Kichere mwenyewe amesema
Mchakato ule kwa sababu mchakato wa kisheria ungelipaswa kuwa kwamba kama kweli ofisi ya CAG ni huru, maana yake ni kwamba ingepaswa sasa kuwa na meno, kwa sababu ofisi ya CAG haina meno ya kusema kwamba haiwezi kushtaki,
haiwezi kushtaki na sio kazi yake,
ina ripoti tu.
lakini sio kazi yake, lakini ingetakiwa kwamba wanapotoa ile ripoti pale pale mchakato ule uchukuliwe,
Ili kusiwe na mchakato mrefu.
lakini tumesikia CAG akisema na shauri vyombo vya sheria vichukue hatua stahiki.
kusiwe na mchakato mrefu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.